Naam, kila chombo huenea kwa wimbi lake, kama ambavyo kila mwana huwa na koja lake, lakini ndivyo hivyo hivyo pia kila mlango huwa na kitasa chake. Meweka kwake POS, chukua tena Rally Bwalya Maestro, onyesha pasi kwa Meddie Kagere, Pape Ousmane Sakho, POS ndani ya boksi, Pape Sakho bado, Pape Ousmane Sakho, nilikuwa nakwambia kupotea njia ndiyo kujua njia. Mara baada ya kosa kosa nyingi, hivi sasa wamejua njia sahihi ya kuiendea. Shuti lake linawaamsha mashabiki wakiwa na furaha usoni, tabasamu likiwa limetawala katika nyuso za mashabiki wa Simba. Wapo katika uwanja wa nyumbani, watake nini? Ardhi ya kwao, mashabiki wa kwao wanaonyesha kiwango bora. Pape Ousmane Sakho alimchekecha mtu kama anapiga na finya, shoti lake chini chini likaenda kubusu nyavu za mlinda mlango Hamza Amian Akbi. Simba 1 RS Berkane 0.
Inakuhitaji utulivu unapokuwa katika boksi na kuchagua sehemu sahihi, ndicho ambacho amekifanya POS. Tazama namna ambavyo alifanya maajabu ya kuchagua wapi pa kupeleka mpira, lakini utulivu wa kutosha, mguso baada ya mguso mwingine, jambo ambalo likamweka katika sehemu nzuri iliyompelekea kusukuma mpira na ukafika katika wa vizuri. Kazi nzuri, akiwa amefanya majaribio kadhaa ambayo yalionekana kuwa hayana nguvu sana kwa Hamian Akbi, lakini hivi sasa hili limekuwa jaribio ambalo limewatanguliza Simba. Mnyama ametangulia katika uwanja wa Benjamin Mkapa,
Ameenda katika nafasi Kagere, lakini mpira wake ulikuwa ni mfupi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimefikia tamati. Kadi ya njano inaonyeshwa Ismail Mogadem, lakini vile vile kadi ya njano ameonyeshwa Sadio Kanouté. Wachezaji wanaingia vurumai ikiwa inatokea ndani ya uwanja, makocha nao wakiwa wameingia. Muna Pablo Franco, Selemani Matola onyeshwa kadi ya njano. Ismail Mogadem. Simba wanakwenda mapumziko wakiwa kifua mbele kwa bao 1-0. Uongozi ameupata kupitia Pape Ousmane Sakho.
na pengine hapa atabadilishana sana nafasi na Pape.
Bernard Morrison, Bernard mekula nguzo, bado Pape Ousmane Sakho, mpira umeenda nje, ameingia tu Bernard na mpira wake. Wa kwanza kugusa ni wa kuutuliza, wa pili kuitafutia nafasi, na watatu shoti lake ikala nguzo, ikiwa na muonekano wa kupunguza nywele zake katika kichwa chake. Pasi nzuri ya Shomari Kapombe, akatuliza akauseti mpira. Tani Shomari Salum Kapombe, mlinzi wa kulia na ukata mpira kumtafuta Bernard Morrison katika eneo hatari. Bernard alikuwa anauomba Meddie Kagere, lakini chaguo la Bernard Morrison halikuwa sahihi sana,
Na mara baada tu ya kuingia Bernard Morrison, jaribio lake hili la kwanza tu na kwenda kugonga nguzo, akiwa amepata fursa ya kusogea kabisa katika lango, tabasamu usoni mwake. Lakini hii ilikuwa nyingine, pengine unaweza kusema unamhukumu Bernard Morrison kutokana na hakuinua sura yake kumtazama wapi alipo Meddie Kagere. Tazama uso wake muda wote ulikuwa ni kuangalia mpira na kuhakikisha kuwa mpira kwanza unakuwa katika umiliki.
lakini akiwa ameuacha mpira kwa Elmedi Ubila, ambaye anaweka mpira ndani huku kichwa, lakini tayari alikuwa katika eneo la kuotea. RS Berkane ameenda kumvaa mwamuzi msaidizi.
Pengine hawajaridhishwa na kile ambacho kimetokea, tafsiri ya mwamuzi ikiwa ilikuwa ni mpira wa kuotea, lakini mzungu naye amefika pale Kama ilivyo kwa bench la ufundi, takriban wachezaji wote, lakini pia viongozi mbalimbali ambao walikuwa katika bench la ufundi. Tazama, ukiona picha za marejeo zinakuonyesha kuwa walikuwa wachezaji wawili tayari wameshatangulia.
Cheza Mohamed Hussein, Tadeo Lwanga anautupa mrefu, dakika 90 zimefikia tamati. Dakika 90 zimefikia tamati. Simba wanaibuka na ushindi wa bao moja. Kadi ya njano inatoka kwa Shadraka Lukombe Muzungu, nyota wa zamani wa AS Vita Club ambaye anaitumikia RS Berkane kwa hivi sasa. Walinzi wanalazimika kuingia kufanya shughuli ya ziada. Jean Furai Kwange Bange, kocha RS Berkane, anaondoshwa.
RS Berkane akiwa amesalia na alama zake 6 katika michezo minne ambayo amecheza, lakini umiliki wa mpira ukiwa ni asilimia 62 mpaka hivi sasa kwa upande wa Simba, 38 kwa upande wa RS Berkane. Majaribio yakiwa ni 18 kwa upande wa Simba, matano yakilenga lango, wakati yale 7 kwa RS Berkane, moja tu ndo likilenga lango. Kona zikipigwa 4 kwa upande wa Simba, 2 kwa upande wa RS Berkane, kama ilivyo pia kwa offside, mipira ya kuotea 4 kwa RS Berkane, moja tu kwa Simba. Madhambi 19 Simba wamefanya kazi nzuri, wakimaliza vizuri. Mashabiki 35,000 wameshuhudia bao moja ambalo limewapa alama tatu muhimu Simba katika msimamo wa kundi D.